DJ Sma, Fuse Technology 101 hapa hapa SNS. Kabla ya yote, mimi ni DJ na maswali yamekuwa ni mengi. DJ Sma unapatikana wapi? Then naomba nikufahamisheni kwamba kila Jumamosi napatikana Johari Rotana every Saturday. Na vile vile kunakuwa kuna maswali mengi kuhusu mixtapes na nyimbo zako zinapatikana wapi. Then nimeamua kitu kimoja. Huu mwezi ambao tumeuanza fresh, naomba followers na fans wote wa Fuse mcomment your three favorite songs, mwandike nyimbo zenu tatu pendwa, nyimbo ya bongo iwe ni nyimbo ya Kiafrika au ni nyimbo ya mbele. Then kila mwisho wa mwezi nitakuwa natengeneza mixtape ambayo nitakuwa ninaiweka katika account zangu, then wote tutapata kufaidika na kuenjoy mix, kwa sababu maswali yamekuwa mengi. Logitech tushai mention mara kadhaa, tushaitaja mara mbili tatu. Logitech ni kampuni ambayo inaongoza kutengeneza accessories and peripherals kwa ajili ya kompyuta. Wame announce keyboards aina mbili, keyboards na mouse, keyboards na mouse maalum kwa ajili ya Mac. Mimi binafsi huwa napenda kwa sababu MacBook yangu huwa naihook kwenye TV. Kiafya ya macho haipendezi kukaa karibu sana na screen. Kwa hiyo huwa najitahidi, napenda sana nikae pembeni. Kwa hiyo one of the advantage na kwa nini nimependa kuongelea hii ni kwamba inakuruhusu mimi naweza nikaihook hii hapa kwenye TV yangu ikakaa karibu, mimi nikakaa mbali na nikafanya function zangu zote kwenye keyboard. Sasa ame launch keyboards za aina mbili, moja ni mechanical na moja sio mechanical. Naomba tuzipitie pamoja. Kuna MX series ambazo ni mini, hizi ni mechanical keyboards. Mechanical nikimaanisha nini? Mara nyingi unavyoona keyboard zile za zamani zote ambazo tulikuwa tunazitumia kwenye kompyuta, zile ni mechanical keyboards, yani movement zake ni mechanical, ukibonyeza unaisikia kuna travel. Travel ni jinsi unavyobonyeza. Au naomba mnisaidie maana ya travel kwa Kiswahili, na ndugu zangu ambao tumetengeneza familia hapa Fuse huwa tunasaidiana kupata tafsiri ya hivi vitu. Kwa hiyo travel na functionality zile zinaitwa mechanical keyboards, lakini MacBook mpya za sasa hivi nyingi hazitumii mechanical keyboards. Na mechanical keyboards ziko more durable, kwa maana kwamba zinadumu zaidi na mara nyingi zinapendelewa sana na gamers. Wameweka ka trick au wameweka ka ujanja fulani ambao which is very smart. Ina proximity sensor. Proximity ni ukaribu, kwa maana kwamba ukiisogelea mara nyingi sana tu huwa tunatumia proximity sensor. Nadhani watu wengi mnaweza mkapita baadhi ya njia ukashangaa ukipita taa inawaka, alafu ukivuka taa inazima. Ile ni proximity sensor au motion detector. So wametumia same teknolojia ambayo ukisogeza vidole ndo taa inawaka, ukiondoa taa inazima, which is a very smart move. Something minor lakini it's a smart move. Ni kitu kidogo lakini ni kizuri. Alafu kuna vertical lift mouse. Hii mouse is very beauty, ina muonekano mzuri sana na jinsi unavyo, yani unakuwa kama mkono wako unakumbatia gumba na vidole vyako inakumbatia hii mouse, and kusema kweli it feels very good and it's a smart design. Then upande wa pili kuna circular. Circular kwa maana kwamba wametengeneza keyboard zake zile keys zake vitufe vyake ni vya round, sio kama ile mechanical, lakini pia ina muonekano mzuri sana. Ila kuna tofauti functionality yake. Ile ya mwanzo unaweza uka MX series unaweza ukaunganisha moja kwa moja kwenye laptop au MacBook yako bila kutumia USB dongle. So hizi ni keyboards ambazo mimi binafsi nimezipendelea na nimependa ni share na nyinyi. Kama tulivyosema, kama ni mtu ambaye unataka freedom, either una desktop ya MacBook au una laptop, lakini unataka uhuru wa kukaa pembeni. Mimi mara nyingi as I said huwa nina edit, na ninapo edit au nafanya mazoezi ya DJ huwa nina hook, kwa sababu laptop yangu ina uwezo wa kusupport external monitor, so huwa naiunga kwenye TV yangu na ninafanya editing kila kitu pale pale, ila huwa sipendi nikae karibu. So hii inanipa flexibility ya kukaa mbali na nikafanya shughuli zangu zote pale na ikaperform vizuri. So bei zake zikoje? MX Master S3 mouse, kuna vertical lift mouse, kuna MX mechanical mini charge over USB. Hizi MX series zina charge kwa kutumia USB, kwa hiyo huhitaji external battery wala huhitaji battery za pembeni. Na au MX Master 3S mouse yake ni $99. Kwa kweli bei kidogo imechangamka. Circular keycap K380 keyboard. Kitu kingine unachotakiwa kujua ni kwamba hizi keyboard sio kwamba ni design mpya, zilikuwepo na zilikuwa zinatumika zaidi kwenye Windows and ulikuwa na uwezo wa kuzitumia kwenye Mac. Ila walichokuja kugundua ni mara nyingi ukiambia wapenzi wa Mac wakisikia kitu cha Windows hawakiamini. So wamekuja wamekitengeneza katika sura na wamekifanya kama ni maalum kwa ajili ya Mac, ili wanunuzi wa Mac wawe na confidence na trust zaidi ya kuweza kununua, lakini hivi vitu vilikuwepo pia kwenye MacBook. MX Mechanical Mini for Mac bei yake ni $150. K380 for Mac bei yake ni 40, which is very fair.
Hii K380 ambayo vitufe vyake ni vya round inatumia 2AA battery, na maana inatumia betri ya pembeni. And kizuri ni kwamba hizi betri zinaweza zikalast mpaka miaka 2. Kingine ninachopenda kuhusu hizi keyboards ni kwamba inaweza ikasupport up to 3 devices. Kingine ninachopendea hizi keyboard ni kwamba unaweza ukaunganisha devices tatu kwa pamoja. Kwa maana kwamba una keyboard moja, unaweza ukaunganisha simu yako, unaweza ukaunganisha iPad yako, na unaweza ukaunganisha laptop au Mac mini au desktop iMac, na ukashift between hivyo vitu vitatu kirahisi kwa kubonyeza F1 au F2 au F3. It's very versatile kwa maana kwamba inafanya kazi kama kiraka. Hii vertical lift ergonomic mic ambayo ina muonekano huu ambao ni mzuri sana, bei yake ni $70, which is fair ukilinganisha na bei za MX series. Fuse Technology 101, hizi ni tech updates hapa hapa SNS. Kama una chochote ambayo ungependa kushare na sisi, tukutane kwenye comments, tukutane DM, tukutane YouTube. Video kwa ukubwa wake inapatikana YouTube, lakini Instagram watu tunaweka teaser. So ukitaka kuelewa video kwa ukubwa wake, tukutane YouTube. Kama una swali lolote tukutane DM. Narudia tena, ukija DM go straight to the point na nitakujibu. Usije na niaje bro, mambo vipi, nakuaje, hi. Mara nyingi sana huwaga na DM nyingi na comment nyingi huwaga na ziskip. Get straight to the point. DJ Sma unaweza ukanifollow on Instagram DJSMA255, DJ Sma 255. Na tumesema kwamba kila mwisho wa mwezi nitakuwa natoa mixtape. So naomba andika your 3 favorite songs, nyimbo zako tatu pendwa, iwe ni ya bongo, iwe ni ya Afrika au iwe ni ya nje, ziandike, nitazikusanya na kila mwezi nitakuwa natoa the Fuse mixtape, mixtape maalum kwa ajili wana Fuse. Fuse Technology 101.